Karibu tena kwa mara nyingine katika kukuletea hadithi mmoja kila siku katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo hii hadithi yetu itakuwa ni ile hadithi iliyozungumzia ikitokea ukazidiwa na matamanio ukatenda tendo la ndoa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, nini hukmu yako? Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala halaktu ya rasul Allah qala wama ahlakaka qala waqa'tu ala imraati fi Ramadan faqala sallallahu alayhi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, hadithi hii anatusimulia sahaba mkubwa kabisa, mkongwe kabisa, Abu Huraira. Anasema moja ya masiku alikuja mtu mmoja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, nimeangamia, nimeangamia, ewe Mtume wa Allah. Mtume akamuuliza wama ahlakaka, kipi basi kilicho kuangamiza? Akasema waqa'tu ala mraati fi Ramadan, nimejikuta nimemuingilia mke wangu mchana wa Ramadhan. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, una uwezo wa kwenda kumnunua mtumwa kisha ukamwacha huru ili iwe kifutio cha kosa ulilolitenda? Akasema hapana. Mtume akamwambia tena, fahal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo ili iweze kuwa kifutio kwa kosa ambalo umelitenda? Akasema la. Kisha Mtume akamwambia fahal tajidu ma tut'imu 60 miskina, je, una pesa, una uwezo wa kuweza kulisha maskini 60? Akasema la. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu, options zimekuja tatu. Unaweza kumwacha huru mtumwa? Akasema hawezi. Unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Akasema hawezi. Je, unaweza kulisha maskini 60? Akasema hawezi. Kipi basi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Kwa kuwa hadithi ni ndefu sana, nami sipendi kukuchosha, tuishie hapa. Hadithi hii hii tuendeleze siku ya kesho. Endelea kuwa sambamba nami ili ujue kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri baada ya kushindwa kuyatenda yote matatu ili iweze kuwa kifutio cha kosa lake alilolitenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.